Kuna career ingine moja ambayo kila mtu anaishughulikia pale na ambayo umesema kwamba inastahili kama wewe ukiwa mwanaume ambaye uko focus, hiyo career aitenge kwa muda.
Itenge guy.
Career ya wasichana, kuwa na dem is a call of nature.
Call of nature. Mjui kunyonga. Hey, guy. Kunyonga actually sasa inafaa. Ni ile tu watu wanaogopa kuongelea. As a boy, make sure unanyonga, you guy.
We.
Make sure unanyonga ku avoid the prostate cancer. Jo, ni director. Ushanyonga? Lazima. Okay. Producer, ushanyonga? So,
Now kama wewe daktari, is it healthy?
aha. So healthy, man. It's so healthy, mazee. Kama uko hapo na unakaziwa, you guy, don't wait. Chukua sheria mkononi. Hujafika level fulani. So in case wewe uamue kuweka hapa dem, hii kitu singekuwa nimekaa hapa. You know, as a boy, utakuwa focus, you can wait. And before you wait, ukingoja, unaweza keep busy.
Unanyonga.
These guys huwa wana focus na hii mambo ya relationship hadi nashangaa, buda jo. You don't have even an objective in life ama rada ni gani?
Si
Unapata msee full time tu kwa wifi ni kucheat. Jamaa anatuma hi class G saba kwa siku. But like society imeiweka in a way that buda jo hufai kukaa bila dem. So utapata tu msee mazee huyu dem nisipomchatisha ataniacha, sijui nini. So buda jo. Unajua prostate cancer?
Inashika huko chini.
Yeah, inashika huko chini mazee.
Inashika machine.
Yeah, inashika machine.
So imagine this guy is addicted to that masturbation.
Yo, msee akianza kumasturbate, kuna time unaona, huwezi nyonga hadi ukaangukia sufuria. Ushaidinyana, si ndio? Si ndio?
Najua kuna wasee wamesema wale wasee wananyonga sana, unakuta kwamba wanakuwa na hawana nguvu za kiume, acha niseme hivyo, wanakosa nguvu za kiume. Unakuja kwa umesema usibambe demu, na mademu anakuanga na vitu mbili.
Oh, tukinyonga.
Demu atapenda mtu ako na pesa, si ndio?
Eh.
Na dem atapenda mtu ako na pesa, na kuna mwingine mtu wa kuperform.
Akuperform.
Perform. Sasa wewe kama huna moja, hiyo ingine itatafuta, lakini tuseme hauna zote, jameni.
Yeah. MAIDANJA, acha nikwambie tu kitu simple. Ndugu yangu, kama una pesa, hata uperform 24 hours, ndugu yangu.
Wifi, kuna hotspot wifi ambayo inaanza from 10 bob, very affordable, reliable and strong. It's going to serve your purpose. 7 Mbps, 7 Mbps, 10 bob for 1 hour. We're having 15 bob for 2 hours, 20 bob for 3 hours. It's very affordable. Inaenda hivyo hadi monthly. So go check out wale wasa kama una reside pale Academic opposite Imperial College pale MKU Thika. Remember to check it out ili uweze kubambika na our offer pale. Right now, all right, coming to personal career
Yeah.
and the background, umetuambia pale shule ulikuwa unapenda msee kusoma manzee. Now, what inspired you to pursue medical course?
Yeah, of course, ukikuwa shule, pale shule alafu upite mtihani, si unajua wale wasiopata A. Wewe ukipata tu A yako safi. Of course mimi nilikuwanga bookworm, nilikuwanga pale high school. Big up ile Mogioti nilisoma Mwitoti High.
Ah, wewe ni jamaa Mwitoti?
Yeah man. Tumekuwa pale wazee tumekasukuma.
Ah.
Yeah, nimekuwa Mwitoti. Yeah, so ni shule tu hapo imeweza. Yeah, siku hizi ndio wanachoma choma, but during our days, yeah, tulifanya pale. So nilipiga hapo A yangu safi. So huwezi kupiga A utaambiwa, ah, buda jo, huwezi fanya course zingine, endea tu. So of course nilikuwa nataka actually my dream ilikuwa kwa kupiga aviation ama hii mambo ya pilot nini. But as you know, hii ni Kenya, kama una do kuna course huwezi fanya, unaona.
Yeah, walai.
Yeah, hizo kitu kama aviation ukienda uambiwe unataka kufanya aviation mambo ya pilot nini, tukaambiwa weka mita 3 kwa meza ndio tukuenroll. Hiyo ni enrollment.
Ndio tuanze kuongea.
But nikaona sikuna hata aviator ya simu.
Hiyo itabeba ibebe na maisha yako kijana.
Mwana, hii inaweza cheza hata na 10 bob, you guy. So of course after nimepiga hapo A yangu safi, nilikuwa mtu wa kusoma sana.
Eh.
So nikachagua shule kadhaa na nilikuwa nataka nitoke, of course nilikuwa najua mimi naweza kuwa MC, so nilikuwa nataka nichukue shule iko mbali. So nikachukua hizo UN, KU, MKU. So nikachagua tu hizo makosa za medical So you know pressure inakuanga tu, wewe enda ukuwe daktari, enda ukuwe daktari. Of course niliingia hivyo na uoga hii kitu mazina kabladi nini. So but venye nimeingia ingia nimeipiga piga jo. Kwa fiti mazee. Naweza watibu akili na nawatibu hata roho.
Kabisa. Ai manze, hiyo muhimu sana, muhimu sana.
Yeah, man.
Okay, now do your colleagues pale wase mko nao class wanajua we ni MC? Like,
Yeah, hata mi ukiingia pale wakati tunaendanga hadi rotation wananiitanga DJ. Wase wengi hutoa, "Hey, DJ, DJ umefika." Unaona? Juu mi hadi mi nakuanga msee wa vibe hata tukiwa tu tumekaa nao. Nakuanga tu ule msee kuwachachisha, jo jana jo umekuwa hivi. Unajua like in a medical school utapata like those guys ni wale wase wa kusoma full time, unaona? Like hata hiyo story ya club ukiambia buda hata story na kurombosa shangae ni nini. Yaani wase tu buda ni wase wa kusoma. Kama ameenda sana hiyo piga tu shada yake peke yake. Yaani tu meditation kama ameenda sana. So wale wase ukipatananga nao tukiwa pale OC nawapigia story ya venye club imekuwa. Yo bambika sana hadi wase uniita DJ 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 but iko fiti.
Okay, unajua kuna kwanga na hii notion wase hujua kwamba madaktari ni wase, yani they are cool guys. These people, they don't, they are social. There was a new workshop nimekuwa juzi, wanasema eti daktari ana social life.
Oh.
Is it true?
Yeah, naweza sema ina depend because hata mi nakumbuka last time sikupiga show mingi sana because ya inakuanga shida ni workload, unaona. So kuna once somebody's life is online huwezi amua tu uende DJ na uliacha watu wakikufa mahali, unaona. So like best hii Kenya yetu saa hii bana, so unaona kuna shortage ya medics, unaona. Na government unapata sometimes haemploy wase enough. Wasa wamemaliza shule lakini bado wasa hawajakuwa employed. So unapata wewe unaweza pata ka pale mkiwa shift unapata wagonjwa 30 alafu daktari wewe ni mmoja, unaona.
Yeah.
So utapata buda utashindana, unashindanga OC alafu hiyo shift inakuanga hivyo, unashindanga OC. So ukirudi nyumbani hata hiyo time ya kusema tu buda uende club unaona haiwezi. So ni kulala tu, next day bado unaraukia huko.
Umechoka. Noma sana. Now, how is your medic background influencing your approach to hosting events?
Okay, so medic background, unajua sasa hivi nafikirianga daktari hawezi piga jokes. Mimi naweza kupigia jokes za kisonono with the experience, unaona?
With experience.
With the experience. So actually mimi naonanga nikiingianga event jokes zangu kuanga unique because huwa nazipiga na logic ile niko ground.
Noma sana.
So nikipiga joke ya kaswende hapa mimi najua vile msanii nimetibu kaswende alikuwa aje, unaona? So huwa inani inspire sana because huwa na gain knowledge mingi sana, like wale wase nikiona msee club analeta noma, like uko club alafu msee ananizushia, mimi naona ngumu sana juu what this life inakuanga venye life kuanga short. Unajua saa hawaelewangi venye hii life buda, this life unaweza kuka hapa saa hii alafu tupigane hapa 2 second huko. So mimi nikiangalianga wase sometimes club naona wase wanataka kupigana ama ninajua buda jo, unajua jana nimetibu msee tu amepigwa tu dondi moja. Amepigwa tu dondi moja ya shingo tu na akaenda hivyo na tumemsha muundia send off tayari.
Hivyo ndio ameenda.
So mimi nikichekingi wasee hapo klabu msee Mauru, mimi naambia buda your life is so short. So hii life ukiwa don't think at wewe uko so special. Unaweza hata kuwa unajua vita but msee anaweza kupiga tu ngumi moja tu place moja na uzime. So actually nikionga club alafu najua venye life nakuanga delicate, huwa nakuwa careful sana hata dem ya mtu wala sana wananga jamaa umeingia club una dem alafu ushaanza kushikashika mademu za watu. Mimi mchezo wasifanyi juu mimi najua what can happen mazee. Unaweza ingia hapo club huko na dem alafu nitaka geuzia dem ya mtu, jamaa akupiga tu teke tu hapo hapo kwa sianda yako. Ufike huko unajua tukifika hapo tuna making decision haraka sana juu because workload ya Kenya ni mingi, unaona. So ukikuja hapo umepiga kende imepasuka, si kukata tu. So to save your life utakata tu. So tukikata you guy wewe maisha ni nutaiza. So inanisaidia sana kuwa gauge life. Siwezi tu rukia decisions zinaona zinaweza niletea noma.
Wazi. Ah, wise words. Okay, sasa unajua you are a medic at the same time you are an MC.
Yeah, man.
When you talk of your future life, are you maybe preparing to focus on one ama you're going to integrate them?
Aha.
Yeah, of course, mimi nikifika in case ni graduate anaweza piga zote, but sasa like kuna field mingi, unajua like hii this medical field iko wide, unaona. So unaweza amue ni kufocus tu na research. So ukifocus na kitu kama research utapata like uko na time mingi. Alafu amua ukidecide sasa ni kuingia clinical settings, kasa ukuwe daktari ule wa ward, hapo ndio inakuanga inakulimit kiasi. So like me, my future mi napanga nikimada tu hivi, naweza amua nipige masters haraka haraka, niingie research hiyo, at least itanipea time ya kuenjoy life kidogo. Si mtaka niwabambe?
Eh, kubamba nayo lazima tubambike.
Ama mtaka niwadunge? Unajua naweza amua kuwadunga sindano.
Si ati tupatane tu na wewe pale kwa sindano.
Yeah, so actually naona ni kufocus sana na field ya research, at least nitapata time mingi, at least mazee niwabambe kiasi.
Alright. Manze, we are still live on MAIDANJA Show. Manze pale TikTok, if you are still watching us, hapo hivyo director nadhani ako pale rada ngangari sana.
Jana barubara.
Kama uko na any question yenye ungetaka tuulize our guest in the house, you are free. Ask the question, najua itafika hapa na tu our guest aweze kujibu. Anyways, pale Academics Wi-Fi, we are still talking about Wi-Fi. Kuna hotspot Wi-Fi ambayo inaanza from 10 bob, very affordable, reliable and strong. It's going to serve your purpose. 7 Mbps, 7 Mbps, 10 bob for 1 hour. We're having 15 bob for 2 hours, 20 bob for 3 hours. It's very affordable. Inaenda hivyo hadi monthly. So go check out wale wasee wa Lion, Buffalo pale. Kuna ingine sijui inaitwa aje, hizo majina bado sijashika, lakini kama una reside pale Academic opposite Imperial College pale MKU Thika, remember to check it out ili uweze kubambika na our offer pale. Alright, in the house we are having MC Don, na tunapomalizia, unajua anaweza tuambia now the social life na career life gani unaona inakwanga fun sana?
Yeah, of course sherehe bana. Nasemanga sherehe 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 sheria mazee.
Sherehe sheria.
So sherehe hubamba jo. Hata mi leo simuona nimechelewa show juu jana nimekuwa sherehe mbaya sana. Nimetoka hivyo, nimekuwa Igagani right now ni I'm located Igagani ndio napiga wera yangu ya udaktari kiasi. So nimetoka huko nikaingia tu sherehe hapo nightfall kiasi. Na mimi ondoko hunibamba sana sana sana.
Miondoko.
But tukiingia career life bado we need to save lives mazee, unaona eh. So lazima pia tupige shughuli. So kama wewe ni daktari, make sure mazee, just be focused, unaona. Kitu inaumanga sana ni upate like unaweza pata daktari like jamaa hadi yeye ukata maji sana hadi unapata hakuji kazi, hakuji nini, so inaleta shida. So kama wewe ni having both things, umeamua kufocus na vitu mbili, jaribu kubalance, unaona. Make sure you serve both. Sikuwe tu uko biased.
Kabisa. Now, what is the biggest misconception yenye wase who think about the MCs?
Yeah, so the biggest misconception na watu fikiria kuhusu MCs and DJ ati sisi tunakuanga mapoko.
Ni ukweli ama la? In the comment section, acha nione.
Oh, ni uongo sana, ni uongo.
In the comment section mtuambie, is it the truth kwamba MCs na ma DJ wanakuanga mapoko?
Yo, listen, listen, listen. Not all MCs, ati kila MC na kila DJ atakuwa na mademu wengi, si si.
Ni personality tu.
Si, ya, ni personality. Kuna wale wako focus mbaya sana. Alafu kuna tu watu wachache watuharibia majina. Kuna tu wase wachache. Do you know, watu unaweza kuwa club na watu kosa hata kujua huyo waiter. Unajua waiter unajua anakuanga ameiva. Unapiganga tu sherehe hata humjui. Wewe unaingianga show yako na unasikia, because let me tell you, being a DJ inahitaji thinking capacity mingi. I don't think ukiwa pale kwa deck unaweza anza kufocus na madem because buda unafaa ufikirie ngoma like unaweza ingia set 7, eh? Kama hizi klabu ndogo ndogo uingia set 7 pm, unafaa ucheze hadi 6, ndio? Buda you need unafaa ufikirie ngoma. Unajua ngoma kwangu kujangi na list, ule DJ kwa nini akujangi na list, ndio unaweza unda playlist but kuna venye itakuja ichanganyike. So you need kila time ukiload ngoma unafaa kuwa unafikiria ngoma gani next inaweza ingiana na hii ngoma baada alafu iendelee kubamba mafan. So I don't think unaweza pata time ya after umefikiria hiyo yote ukaanza tena kufikiria mambo ya mademu. So hiyo misconception kwamba ma DJ na MC ni mapoko, you guy, Buda jo, imefanya hadi niko single. Mkiambia dem, yo mimi nakuanga MC. Eh, mwambie tunawajua. Statement kuanga tunawajua. So unashindwa rada. So mnatujua aje? So not all DJs and MC wanakuanga mapoko maze. Kuna wasee wa kanisa kama mimi jo. If I love is genuine.
Okay. Tukianza show umesema kwamba kuna career na kuna career ingine moja ambayo kila mtu anaishughulikia pale na ambayo umesema kwamba inastahili kama wewe ukiwa mwanaume ambaye uko focus, hiyo career aitenge kwa muda, career ya wasichana.
Itenge guy.
Sasa now unajua madem, tunasemanga kuwa na dem is a call of nature.
Call of nature. Mjui kunyonga. Hey guy, let me tell you, my dancer. As a doctor now, I'm going to talk as a doctor, okay? So nikiwa pale nini, tumepata visa za prostate cancer mingi sana.
Eh?
So kunyonga actually sasa inafaa. Ni ile tu watu wanaogopa kuongelea. As a boy, make sure unanyonga, you guy.
We.
Make sure unanyonga ku avoid the prostate cancer. Jo nini, hii kitu haifai kukaa hapo sana. So demo akikukazia sana, hapana kaa sana. Ni ile wasee wanaogopanga kuongea, but unaweza nyonga, you guy. Si mbaya mnaichukulianga hivyo. You know, okay, acha niulize director.
It's healthy.
Director, ushanyonga? Lazima. Okay. Producer, ushanyonga?
Ah, hiyo tutajibu behind the scenes.
So, tumefanya research.
Wanajibu.
Alafu hiyo research nilipiga anonymous, ile design like sitasema jina yako. But out of 10 boys nauliza ushanyonga, ni mmoja anakataa hajainyonga, unaona? So wase wengi out of 10, 9 ufanye, unaona? But kuna venye society imeiweka in a way that inakaa mbaya sana. So hadi msee hawezi bonga. So
Now, kama wewe daktari, is it healthy?
So healthy, man. It's so healthy mazee. Kama uko hapo na unakaziwa, you guy don't wait. Chukua sheria mkononi. Chukua sheria mkononi. Hii mambo, don't be cheated by society. Society ni ile like kuna vitu zimewekwa ni mbaya, but haiko mbaya vile unafikiria. So kati ya ukimwi na venye society naiputa aibu, gani mbaya?
Heri aibu.
Hera aibu, si ndio? Uende kwa kati ya mtu anaenda kuona engo na msamaha kuchukulia sheria mkononi, nani anakaa mbaya?
Sio kama mbaya, lakini
Uende ununue na ujinunue, gani mbaya?
uende ununue.
Na ujinunue. Gani mbaya? Okay, so what I'm meaning ni Buda jo, you can wait, you know, you can wait, unaona. Girls are demanding like me, naona uko hapa kwa nyumba, hujafika level fulani. So in case wewe uamue kuweka hapa dem, hii kitu singekuwa nimekaa hapa. Kuna level, kuna you can wait, you know.
Ni kweli.
As a boy, utakuwa focus, you can wait. And before you wait, ukingoja, unaweza keep busy.
Unanyonga.
But in the meantime unaweza kuwa na kale ka, but usi like shida inakuanga with our boys hadi wanaingia depression ile. These guys huwa wana focus na hii mambo ya relationship hadi nashangaa, buda jo. You don't have even an objective in life ama rada ni gani?
Si
Unapata msee full time tu kwa wifi ni kucheat. Jamaa anatuma high class G7 kwa siku. Buda jo, hata utajifunza aje hata editing, utajifunza hata MC. Kuna vitu mingi za kujifunza, unaona? But like society imeiweka in a way that buda jo hufai kukaa bila dem. So utapata tu msee mazee huyu dem nisipomchatisha ataniacha, sijui nini. So buda jo, you can focus on yourself.
wako wengi, kwanza ni wengi kutuliko.
Ni wengi mazee, ni wengi. Alafu mademu kuanga na way that ukisha focus kwako alafu uko successful. Venye uko hapo buda, kuna mademu anaweza kupenda tu jamaa ameona laptop, but ukiamua sasa ni kufocus kwao utapendwa you guy, utauza ukimtafuta, eh?
Hiyo laptop utauza.
So what I can advise guys, focus on yourself, they will focus on you. Lakini ukiamua ni kukimbizana nao, utakimbiza.
Alright, daktari amesema as we wind up the show, tumekuwa na vibe kali sana hapa na daktari ambaye ni MC amewaadvise mfanye ile kitu.
Yeah. Yeah, man. Mi na advise, mi siwezi waficha guys. Mi naambia, okay, sasa naongea kama daktari.
Tupatane pale di stage uka buda wewe unafanya hivi. As a doctor basi, by the way, ni research tumefanya.
Uh-huh.
Yeah, prostate cancer. Unajua prostate cancer?
Inashika huko chini.
Yeah, inashika huko chini mazi.
Inashika machine.
Yeah, inashika machine. Alafu mi nimekatisika sana juu ni society inafanya, no.
Mm.
Unapatanga like wewe ukiwa na bibi, unaona?
Mm.
Like Christianity inasema, alafu tulipata like hiyo kitu inashika most Christian homes, unaona?
Mm.
Christian home inasemanga uoe bibi mmoja, unaona?
Moja.
Like mi ni Muslim actually.
Mm.
So tunakubaliwa kuoa bibi kadhaa, unaona?
Mm.
So utapata Christian home, wewe unaweza oa bibi moja alafu adedi ukiwa at 40.
Mm-hmm.
Unajua dini inakwambia usiwahi oa tena.
Ukufe hivyo.
So wasema ukufa hivyo alafu tena hakuna kunyonga.
Sasa by the way, hii topic ya kunyonga yenye umeleta. At the time unajua kuna ile kunyonga. Unajua kuna kwanga na sperm count.
The sperm count na ina regenerate within seconds.
Sasa si the more unajua mtu ako addicted. Sasa unajua ukianza hivyo utakuwa addicted. So imagine this guy is addicted to that masturbation.
So addiction. Okay, let me talk like this.
Mm.
Actually, addiction si. Addiction ni kitu, let me say addiction ni kitu unaweza control, unaona? Addiction hiyo msee akianza kumasturbate, kuna time, unaona? Huwezi nyonga hadi ukaangukia sufuria. Ushaidinyana, si ndio? Si ndio?
Eh.
Producer, ushaifanya hivyo, si ndio? Let me say like this.
Eh.
Oh, after umepiga shot yako safi, si ndio?
Uh-huh.
So unaisha nguvu.
Eh.
Unaweza endelea immediately.
Una relax.
So let me give you a medical term. Kuna kitu inaitwa refraction period.
Uh-huh.
Hiyo ndio period unaonanga like ukikatia ule demu upendi, ukishamwaga hivi, unasikia ngu demu amekubo. Unaona? Demu mazee, hata nimefanya nini?
Mm.
Unaona?
Una regret.
Una regret. Hiyo inaitwa refraction period. So hiyo period kama ni msa kunyonga ukiingia hiyo time, so utaendelea. So hakuna kitu like addiction because sex hiyo energy inakuanga controlled. Unaona? Mungu ni mjanja sana. Alijua ukipiga hivi hufai tu kuendelea immediately, unaona?
Ona, kuna wasee unajua msee atatumia kitu hard na ukiangalia ile place yenye ilicreatiwa kwamba hiyo kitu ingie ni place kuna soft muscle, weka daktari unajua.
Sasa kaa sana pigaga simu tu ni soft.
Sasa
Hakuna ati place imeundiwa you guy. Kwanza sasa wewe Maidanya, kati ya msasi mtu na msasi kunyonga, nani anapitia place ngumu?
acha nyonge bana.
So place ngumu, hakuna kitu place ngumu.
Eh.
So kitu iko ni this thing, these are soft tissue, hakuna bone, unaona?
Mm.
Do you know players wanaendanga injury juu umepigwa mguu hadi umepigwa bones, juu fracture, juu inakuanga place ngumu. But Mungu kulingana vile Mungu alidesign nini ni yetu. Hiyo ni kitu inaitwa soft tissue. Soft tissue hata ikigonga kwa meza hivi inarudi sawa. Itakuwa tena ifure kidogo but itarudi sawa.
Oh, so hiyo ina heal haraka.
Ina heal mbio sana, ina regenerate mbio sana. So hapana tishika you guy.
Alafu unajua kuna wasee wamesema wala wasee wananyonga sana, unakuta kwamba wanakuwa na hawana nguvu za kiume, acha niseme hivyo, wanakosa nguvu za kiume.
Oh, tukinyonga na kaza nguvu za kiume.
Zinaisha ukifanya hiyo ni act sana for a long time, unakosa nguvu za kiume.
Hatuna azi. Hiyo ni misconception ambayo bado inapushiwa na wasa wa society ati ukingoza sijui unaongoza. Hakuna nguvu za kiume guy. Nguvu za kiume zinazotokana na kitu simple sana.
Mm.
Nguvu za kiume zinaletwa na vitu, ukikuwa na stress sana utakosa nguvu za kiume. Ama in case ukuwe na, unajua sasa kuna wale wanapenda kubamba mademu, unaona?
Mm.
So like hapo usiku kuna dawa tu tunauza inaitwa Dopatinex, nyinyi mnaita Viagra. Unajua Viagra?
Viagra, naitambua.
Eh. So hiyo ndio kitu inafanya sana kosa nguvu za kiume, alafu anaanza kudamaisha kunyonga. Unaona Viagra originally ilikuwa imedesigniwa kuwa dawa ya pressure, unaona?
Mm.
Pressure in a way that huwa inaambia moyo finya damu ipeleke huko huko chini. Unaona, so ukinonya huwa hiyo kitu huwa inasimama.
Eh.
So the process ya hiyo kunonja ni ile venye damu huwa inajaa huko. So Viagra kitu inaambianga roho pump huko damu jamaa simamishe, unaona? So vijana wengi like buda jo, piga dakika zako mbili polite and the lady should appreciate. Hmm? Should appreciate the shida ni watu wana piga tu yako polite.
2 minute man ama 1 minute.
Inaitwa nini? Inaitwa real work, unaona? Hii ni real work.
Eh.
Hujadope, wasa udope, unaona?
Ukipiga Viagra umedope. Piga minute zako mbili safi, jibambe. Tosheka, you guys. The problem with our guys here ni kutaka kubamba dem, bro.
Mademu anataka, demu anasema eti ka huwezi piga 10 minutes.
Ai zibo, mi naambianga dem, nikiwa na dem yangu mi humwambia tu jo, mimi nikipiga zangu tatu, you guy, mi nimetosheka.
Mm.
Wewe kama kutaka kujitosheleza. Wewe appreciate tu hiyo zangu mbili. But hata with the time ataelewa, unaona.
Mm.
So but a normal man unaweza piga tano as kaa kawaida. But the problem inaletwa na hiyo kukosa nguvu za kiume ni vijana wanaamua kubamba mademu, anapiga, anaenda anapiga hizo Viagra, alafu ukishapiga Viagra kuna kitu inaitwa drug tolerance.
Mm.
Hii mwili yetu hata ukianza kutumia kitu kama diclofenac itazoea, unaona.
Mm.
So mwili ikishazoea hiyo dawa alafu hakuna threshold iko juu, haitakuwa inasimama, hata ukimeza bado hairespond, unaona. Ushaambia ati mtu ashakwambia shika shika isimame. So wapata jamaa piga hadi Viagra lakini anaambia dem mazee, hebu jaribu kungurumisha.
What's up?
So naleta shida.
Eh,
So vijana, you guys, acha kubamba dem, tosheka jo. Alafu ukishafanya hivyo unaanza kusema wasee wa kunyonga na wasimamishe na wewe ulikuwa unameza Viagra.
eh.
Yeah man.
So una advise mademu aridhike na 1 minute.
Yeah, mazee, hii kitu si kazi actually, unaona. Hii kitu ni kujibamba tu mazee, unaona. But si tunasema sasa upigane. Hata mimi perform actually. Si nilikuwa na bamba tu ase, but huwa na perform. But unaweza piga dakika zako kadhaa. So but the problem is mbona ubambe mtu, unaona?
Haya sasa unajua hapo kuna kuja kwa umesema usibambe demu. Na mademu anakuanga na vitu mbili. Demu atapenda mtu mwenye ako na pesa, si ndio?
Yeah.
Na dem atapenda mtu ako na pesa na kuna mwingine mtu wa kuperform.
Kuperform.
Perform. Sasa wewe kama huna moja, hiyo ingine itatafuta. Lakini tuseme hauna zote.
Yeah. Maidanja, acha nikwambie tu kitu simple.
Jameni. Eh.
Ndugu yangu, kama una pesa, eh? Hata uperform 24 hours, ndugu yangu. Hata kwenda hospital kugongewa ni constant, bro. Usiwahi danganya. Hiyo ni rumors bro, kama uko na do demo atajua, najua the world of kati ya kulose inches ziko mingi, si ndio? Inches ziko mingi. But kupata do bwana anajielewa si rahisi, you guy, unaona?
Mm.
So mademu waseuachwa wengi juu ya do mse, unaona? Juu ya do, si juu ya inches. Demu atalalamika tu, lakini ukimweka fit, you guy, demu atakumaintain, you guy. So ndugu yangu, hata kama una perform 24 hours, tafuta pesa mse.
Tafuta pesa. So you mean there's no true love without money?
Bro, ni ngumu jo, juu wenyewe hata ukiamua tuseme ukae to the shoe ya hiyo dem, unaona?
Mm.
Nowadays kila kitu inahitaji do mazee.
Yeah.
Hata mimi nimefika hapa na kunywa soda jo, si umespend.
Mm.
Eh, mazee, kila kitu inahitaji do. Hata dem kana nakupenda aje jo, kuna time atakusell out juu na msako na koti juu wenyewe ana option. Kitu inakuanga ni every man has a price. Do you know that?
Yeah.
Yeah, kila mtu ako na price. Hata Raila sasa ako na price, unaona sasa ame shift.
Anajiuza kila serikali.
Yeah, unaona juu yeah, every girl has a price. Hata kama atakupea itafika mahali aone msee naye ni inches tu ja. Asonge.
Alright, mambo safi, mambo safi hapa na MC Don mwenyewe in the house. Tunaendelea kupiga story mdogo mdogo hapa, lakini because of time tutaweza kulimit our show. Actually aweze kutuambia tu the final remarks ili tuweze kumalizia. Naona niko na podcast. Naona nitakuita kwa podcast moja in one of the among the ones which are coming.
Yeah man, nitaniambia sasa ukweli.
Ukuje waambie ukweli.
Yeah, najua sana naogopa kuambia ukweli lakini yeah.
Naona uko na ukweli hapo, inafaa wajue.
Yeah.
So we link up tuone venye tunafanya. So on what you have just talked, you can give us final remarks as we wind up the show.
Alright, so mi naitwa MC Don actually. Mi nafurahisha sana kwa show mazee. Imekuwa ni a knowledgeable show. Unaona tumebambika jo.
Kabisa.
Kucheka tumecheka. So ukitaka kucheka maidi mazee, make sure una follow Maidanja, my best friend here mazee. Alafu pia unaweza pata kazi zangu pale TikTok @MCDancehallDon. Niko pale TikTok, Instagram bado ni Dancehall Don. Ya pale Facebook hiyo ninafichanga kidogo juu wazazi wako kule. Unajua sasa bado wako Facebook sasa una mambo yangu. So make sure ni follow pale TikTok, Instagram. Alafu kama uko na event, tuseme ni wedding, ikuwe ni harusi, hata kama ni matanga, atasema wapi wapi nduru ya marehemu. Tunapiga zote show. So kama uko na any event, corporate event, buda naipiga safi. Unaweza angalia kazi yangu pale Instagram, TikTok, you good.
MC Don, fika pale kwa social media handles zake uweze kushow some love, like, subscribe and share manze. We have had a great vibe here with the MC Don. Pale nyuma tukiwa na man director ambaye ni Mr. Brian, akina Brayo.
Brayo, Brayo.
Akina Brayo, shout out to.
Hope huyu ni mzuri.
Okay, kazi imechapwa, kazi safi sana na nashukuru sana kwa wewe kutokea kwa hii show manze. Yeah, nimekuwa nikipanga for so long,
Tumepanga sana mazi. Ilikuwa last year jo.
hata si last year, ni kama 2 years.
Ni kitambo bana. Tumepanga anyway, but tumeipiga maze. Kitu ya maana ni make sure you do it.
Tumetimiza na imetii.
Kitu naambianga vijana, make sure you do it. Unajua nowadays vijana tunapanga sana. Unapanga hadi your dream inapotea. Unaona? Wewe nakumbuka nilikuwa nakuonanga na kasema kengine mazee ukipiga tu ile shagomu uko serious kweli. Mazee napata sasa hivi budo kuna hadi kuna producer you guy. So make sure you do it mazee.
Alright, ni God manze. Mungu siku zote, kumbuke God. Naambianga kumbuka Mungu, kumbuka Mungu. All things that you do, remember you put them before God and they're going to prosper. You're going to go far. Anyways, we've had a very wonderful show with the MC Don here na stories zimeshika manze, na hatungependa kuachia hapo, lakini because it is just an interview and we are shooting, it's not a live. I think you will allow us to end our show from there and we will continue with the same vibe in the coming shows and the coming podcast ambayo nimesema nitamuita kwa podcast moja ambayo tutapiga. By the way, tomorrow night niko na live overnight kesho kuanzia saa 3 hadi 5 asubuhi pale on Maidanja TikTok live. Tutakuwa pale na Lee Trinity team. Tunakuja kupiga story pale, tunakuja kuongelea madem, tuwachambue vizuri sana. Tunakuja kuwachambua. Anyways, I love you guys. Make sure you go out to the MC Dancehall, sijui MC Dancehall?
Niite tu MC Don.
MC Don.
Yeah, man.
Pale kwa MC Don. Make sure ume like na ume subscribe. I love you guys and have a great day, evening, night, whatever. Bye bye.